Zuchu amekuwa ni mtu ambaye mara nyingi sana kupitia ukurasa wake wa Instagram anaposti posti zinazohusiana na kazi zake. Na leo hii kuna jambo ambalo Zuchu amelifanya, watu wengi wanasema hii si kawaida ya Zuchu. Zuchu akiingia Instagram anafocus sana na kazi na sio mtu wa vijembe wala sio mtu wa maneno. Lakini kuna stories ambazo zimekuwa zikiongelewa sana kuanzia wiki iliyopita zinazosema kwamba ukaribu wa Zuchu pamoja na Diamond Platnumz umeleta shida. Mwanzoni kuna stories zilikuwa zinasema kwamba Diamond Platnumz pamoja na Zuchu huenda wakawa ni wapenzi, lakini baadaye watu wakasema kwamba hizo ni fununu tu. Na pia kuna interview ambayo Zuchu ashawahi kufanyiwa, na Zuchu kwenye hiyo interview alisema kamwe hawezi kufanya ujinga wowote na Diamond Platnumz kwa sababu namna ambavyo anamheshimu Diamond Platnumz haielezeki. Anamheshimu Diamond Platnumz kama kaka yake, lakini pia anamheshimu kama bosi wake. Hivyo ujinga pamoja na stories ambazo zinaendelea mtandaoni ni jambo ambalo haliwezekani kabisa kwa Zuchu. Hayo ndio maneno ambayo Zuchu aliweza kuongea, akasema kwamba hakuna lolote ambalo linaweza kutokea kati yake yeye pamoja na Diamond Platnumz linalohusu mambo ya nje ya kazi. Sasa kupitia Instagram leo kuna post ambazo Zuchu ameziposti na moja kwa moja watu wanahisi kwamba hizi posti zinamlenga mama mzazi wa Diamond Platnumz, kwa sababu mpaka sasa hivi inasemekana kwamba kuna uadui kati ya Zuchu pamoja na mama mzazi wa Diamond Platnumz, na hiyo yote ni baada tu ya hii issue ambayo inaendelea sasa hivi mtandaoni. Mtandaoni wanasema kwamba kuna harakati, kuna process ambayo ilikuwa inaendelea kati ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. Inasemekana kwamba Diamond na Zuchu walikuwa wanahitaji kufunga ndoa. Hili ni jambo ambalo lilikuwa linaongelewa mtandaoni na mpaka sasa hivi halina uthibitisho zaidi, lakini hivyo ndivyo ilivyo kwamba Diamond Platnumz alikuwa anahitaji kufunga ndoa na Zuchu. Lakini inasemekana mama mzazi wa Diamond Platnumz ameingilia kati na hahitaji Zuchu aolewe na mtoto wake ambaye ni Diamond Platnumz. Hili jambo limeongelewa sana mtandaoni na hapo ikapelekea kwamba wazazi wa Diamond Platnumz pamoja na Zuchu waweze kuwa na mvutano kidogo, kwamba mama Diamond Platnumz pamoja na Khadija Kopa waweze kuwa na mvutano. Kwa nini amkatalie mwanaye kumwoa Zuchu? Kwamba kwa nini wazuie ndoa ya watoto wao? Hii story ikazidi kuwa kubwa sana na Khadija Kopa inasemekana kwamba akaanza kumrushia maneno mama Diamond Platnumz, mama Diamond Platnumz pia anamrushia maneno Khadija Kopa na vitu vikawa hivyo, lakini issue ikawa serious zaidi. Sasa hivi kupitia ukurasa wa Instagram wa Zuchu ameamua kuandika maneno yafuatayo. Amesema kama haijapangwa na Mungu basi haiwezi kutokea. Zuchu ameandika maneno yafuatayo kupitia mtandao wa Instagram. Hii posti aliposti mtu anaitwa Mufti Menki moja kwa moja kupitia Instagram. Zuchu ameandika haya maneno, ameposti haya maneno. Amesema kuna muda, kuna jambo lingine ambalo huenda halijafanyika au ulikuwa unafanya jambo fulani na halikufanikiwa, basi usiwaze hilo jambo, huenda halikufanikiwa kwa sababu fulani, huenda halikufanikiwa kwa sababu ya mipango ya Mwenyezi Mungu, na endelea kumwomba Mwenyezi Mungu, litaweza tu kufanikiwa siku moja na likafanikiwa vizuri na vema zaidi ya vile ambavyo ulitarajia. Jambo muhimu zaidi ni wewe kuzidi kumwomba Mwenyezi Mungu. Zuchu ndivyo ambavyo ameelezea kupitia hiyo posti ambayo ameiposti. Maana halisi ya hii posti kwamba huenda kuna jambo ambalo ulikuwa unahangaikia sana kwa jitihada zote, lakini kwa bahati mbaya zaidi alikufanikiwa. Zuchu anasema usikate tamaa, endelea kumwomba Mungu na mwishoni linaweza likafanikiwa vizuri zaidi. Mungu ana njia zake za kuweza, Mungu ana njia zake na Mungu ana sababu zake kwa nini jambo hili alikufanikiwa mara ya kwanza. Hiyo yote huenda ni Mungu kukutengenezea ramani nzuri kabisa. Hivyo trust the process, kwamba amini kila njia, amini kila sehemu ambayo unapitia. Haya ni maneno mazuri kabisa ambayo ameandika Zuchu moja kwa moja kupitia Instagram, na watu wanahisi kwamba huenda maana halisi ya Zuchu kuandika haya maneno ni namna ambavyo anapitia situation nzima ya Mama Diamond Platnumz kumkatalia ndoa na nini. Huenda kukataliwa ndoa kwake Kuna makusudi ya Mwenyezi Mungu, kuna maana nzuri kabisa ambayo Mwenyezi Mungu anaandaa njia nzuri kabisa kwa ajili ya yeye huenda kupata mume bora na vitu kama hivyo. Lakini watu wanahisi kwamba haya ni maneno ambayo Zuchu moja kwa moja anamwandikia Mama Diamond Platnumz baada ya ishu nzima ya kusema kwamba Mama Diamond anakatalia ndoa ya Zuchu pamoja na Diamond Platnumz. Hilo ndio jambo zito kabisa na jambo ambalo linaongelewa sana kupitia Instagram siku ya leo. Moja kwa moja ninakuomba hapo chini uweze ukatoa ushauri kwa Zuchu na uweze kumshauri afanyaje. Lakini pia usisahau kusubscribe na kuminya alama kengele ambayo ipo hapo chini ya hii video ili uweze kuwa wa kwanza kabisa kupata habari yako, habari mbalimbali ambazo tunatupia kila kukicha. Mtangazaji naitwa Hansi David HD na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na matukio mbalimbali. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema.